Utabiri wa nyota yako leo Jumanne tarehe 11 mwezi wa pili ya mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Tuingie katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu walozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo siku yako inaangaza kwa nguvu mpya, huku sayari ya Mars ikilingana vyema na nyota yako. Mpangilio huu wa anga unakupa ujasiri wa kukabiliana na changamoto kwa kujiamini. Kazi yako inaweza kuleta fursa za kuongoza miradi au mipango mipya. Kumbuka, mawasiliano mazuri yatakusaidia kuhakikisha kila mtu yuko katika mstari mmoja.
Katika mapenzi, ulimwengu kuweka mambo yawe ya kushangaza.
Katika mapenzi leo hii, ulimwengu unakushauri kuweka mambo yawe ya kushangaza.
Kitendo cha kushangaza mpango usiotarajiwa unaweza moto wa mapenzi.
Kitendo cha kushangaza au mpango usiotarajiwa unaweza kuamsha upya moto wa mapenzi.
Kwa wale wasio kuna uwezekano mtu wa katika mazingira
Kwa wale wasio na wapenzi, kuna uwezekano kukutana na mtu wa kipekee katika mazingira yasiyotarajiwa.
upande wa kifedha
Upande wa kifedha siku hii ya leo, huu ni wakati mzuri wa kuzingatia uwekezaji wa busara au marekebisho ya bajeti ili kuhakikisha usalama wa kifedha wa baadaye.
ni wakati mzuri kuzingatia uwekezaji wa busara, marekebisho, kuhakikisha afya yako usawa, nguvu yako za mwili, mazoezi,
Afya yako inahitaji usawa. Tumia nguvu yako kwa shughuli za mwili kama mazoezi au matembezi ili kuboresha mwili na akili yako.
kuboresha mwili na pia burudani za
Pia burudani za ubunifu zinaweza kuleta furaha isiyotarajiwa.
nyota zako uwezekano
Leo nyota zako zinaashiria uwezekano mkubwa wa mafanikio.
tose na changamoto
Jitose na uone jinsi changamoto zinavyogeuka kuwa fursa za maendeleo.
kubaliana na
Nyota zinakubaliana na wewe leo hii.
tukiangazia nyota ya ng'ombe, watu waliozaliwa
Tukiangazia nyota ya ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20.
nyota ya pili
Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.
leo wa anga yako
Leo mwelekeo wa anga unasisitiza hamu yako ya uthabiti na usalama.
mtawala
Nyota yako mtawala inabadilika leo na huenda ukashuhudia mabadiliko katika mahusiano ya kibinafsi na masuala ya kifedha.
ukashuhudia binafsi, mawasiliano na
Zingatia mawasiliano na wapendwa wako ili kuimarisha uhusiano.
uhusiano, silaha yako
Uvumilivu ni silaha yako leo hii.
pia kazini leo hii
Tukiangazia kazini leo hii, kubadilika ni muhimu.
changamoto,
Unaweza kukumbana na changamoto zinazohitaji mbinu za ubunifu kutatua.
kusaini mikataba mikubwa
Epuka kusaini mikataba mikubwa bila kuchunguza kwa kina.
fedha leo hii
Upande wa kifedha leo hii, huu ni wakati mzuri wa kurejea mipango yako ya akiba au uwekezaji.
wa kurejea akiba, kuelekea malengo ya muda mrefu
Hatua ndogo kuelekea malengo ya muda mrefu zinaweza kuzaa matunda mazuri.
na
Afya yako itanufaika na mazoezi ya kupunguza msongo wa mawazo.
zinaweza wako
Tafakari au yoga zinaweza kuinua ustawi wako wa kiakili.
inaweza kushawishi
Mitandao ya kijamii inaweza kukuunganisha na watu wenye ushawishi.
mtandao wako na
Usiogope kupanua mtandao wako na marafiki.
uthabiti wako wa asili
Leo amini uthabiti wako wa asili na tembea kwa utulivu.
kusaidia katika safari kupata
Ulimwengu unakusaidia katika safari yako ya kupata usawa.
nyota ya mapacha ni nyota moja.
Tukiangazia nyota ya mapacha, ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20.
Hii ni nyota katika mlolongo ya
Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.
kuongezea
Leo mwendo wa nyota unakuongezea uwezo wa mawasiliano na kubadilika.
kuhimiza kushiriki yenye maana
Athari za Mercury zinakuhimiza kushiriki mijadala yenye maana kazini na nyumbani.
mazungumzo ya ghafla
Mitandao ya kijamii au mazungumzo ya ghafla yanaweza kufungua milango ya ushirikiano mpya.
ya jitahidi maneno yako ya
Katika mapenzi leo hii, jitahidi kujieleza wazi, maneno yako yana nguvu leo.
wale wasio weza kukutana na mtu fanana.
Wale wasio na wapenzi wanaweza kukutana na mtu mwenye maslahi yanayofanana.
Mbinu za ubunifu hiyo
Upande wa kifedha leo hii, mbinu za ubunifu zinaweza kuleta mafanikio, lakini hakikisha unaelewa kila uamuzi kabla ya kuchukua hatua.
uamuzi yako itaimarika utapunguza mzigo wa tafuta muda wa burudani, jambo la ubunifu wa mawazo.
Afya yako itaimarika ikiwa utapunguza mzigo wa akili. Tafuta muda wa burudani au kufanya jambo la ubunifu ili kupunguza msongo wa mawazo.
Leo unahitaji kusawazisha udadisi,
Leo unahitaji kusawazisha kati ya udadisi na uthabiti.
imani ya na matokeo chanya.
Uwe na imani ya maamuzi yako na utaona matokeo chanya leo hii.
Tukiangazia hii ni nyota ya watu waliozaliwa hadi Julai
Tukiangazia nyota ya Kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22.
4 nyota 12.
Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.
Leo huku nguvu ya mwezi
Leo unaongozwa na hisia zako, huku nguvu ya mwezi ikiimarisha intuition na huruma yako.
yako kuwa na kwa undani zaidi.
Utakuwa na uwezo wa kuelewa hisia za wengine kwa undani zaidi.
Himiza mawasiliano.
Katika mahusiano siku hii ya leo, himiza mawasiliano ya wazi na usiogope kuonyesha hisia zako halisi.
Kuonyesha hisia zako lakini leo zaidi kwa kirafiki
Kazini leo hii, ushirikiano utafanikiwa zaidi chini ya uongozi wako wa kirafiki.
mapya na mafanikio.
Kufanya kazi kama timu kunaweza kuleta mawazo mapya na mafanikio.
Kwa kifedha ni mzuri kutathmini matumizi yako kwa busara.
Upande wa kifedha leo hii, huu ni wakati mzuri wa kutathmini matumizi yako na kupanga bajeti kwa busara. Kabla ya kufanya maamuzi makubwa, tafuta ushauri.
Burudani za ubunifu
Afya yako inahitaji muda wa kutulia.
zinaweza kuwa njia bora
Burudani za ubunifu au kuandika mawazo yako zinaweza kuwa njia bora za kujituliza.
wako kupumzika.
Leo jenga usawa kati ya majukumu na muda wako wa kupumzika. Fuata moyo wako na utapata utulivu na furaha.
Hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 20 Agosti 20
Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22.
katika zodiac.
Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.
Unaangaza na nguvu mpya.
Leo unaangaza zaidi huku jua likikupa mvuto na nguvu mpya.
Kufuata malengo yako
Hii ni siku nzuri ya kuchukua hatua kwa ujasiri na kufuata malengo yako kwa ari.
mawazo yako kuvutia watu sahihi.
Kazini leo hii, mawazo yako ya ubunifu yanaweza kuvutia watu sahihi.
Usiogope kuna ya uongozi kubali.
Usiogope kuonyesha uwezo wako. Kuna nafasi ya kupewa majukumu ya uongozi, jitayarishe kuyakubali.
Zingatia mrefu. Leo ni siku kwa bajeti
Upande wa kifedha leo hii, zingatia kupanga kwa muda mrefu.
katika mapenzi
Leo ni siku nzuri ya kukagua bajeti na akiba yako.
na kushangaza.
Katika mapenzi siku hii ya leo, fanya mambo yawe ya kufurahisha na kushangaza.
Tarajiwa wale wasio
Mipango isiyotarajiwa inaweza kuimarisha uhusiano wako.
afya yako
Wale wasio na wapenzi wanaweza kuvutia watu kwa urahisi leo.
uchovu
Afya yako inahitaji usawa, pumzika vya kutosha ili kuepuka uchovu.
Leo amini nguvu zako na uache
Shughuli za burudani zitakuinua kiroho na kimwili. Leo amini nguvu zako za asili na uache mwanga wako ung'ae.
Agosti 23.
Tukiangazia nyota ya Mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 mpaka Septemba 22.
Kumbuka katika
Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.
wa hali nzuri ya kushuhudia
Leo nyota zako zinakupa umakini wa hali ya juu, na hii ni siku nzuri ya kushughulikia miradi inayohitaji umakini wa kina.
kazi kupata pongezi pia
Kazini leo hii, juhudi zako zitatambulika na huenda ukapata pongezi au majukumu mapya.
zako za ubunifu. Upande wa kifedha,
Endelea kutumia mbinu zako za kiufundi na mipango madhubuti.
bajeti yako, hakikisha kila shilingi
Upande wa kifedha leo hii ni wakati wa kukagua bajeti yako.
na mrefu.
Hakikisha kila shilingi inatumika kwa busara na fikiria kuhusu uwekezaji wa muda mrefu.
Ya leo
Katika mahusiano siku hii ya leo, epuka kutafsiri vibaya maneno ya wengine.
mawasiliano kuepuka ya muhimu maishani.
Mawasiliano ya wazi yatasaidia kuepuka migogoro.
Upande wa kiafya, afya yako,
Hii ni siku nzuri ya kuonyesha upendo kwa watu muhimu maishani mwako.
yoga
Upande wa kiafya leo hii, afya yako itanufaika na ratiba thabiti.
vinaweza fanya kazi hii kufurahia
Yoga, kutembea au kutafakari vinaweza kuongeza utulivu wako wa kiakili. Leo fanya kazi kwa bidii, lakini usisahau kufurahia matokeo yako.
Septemba 23 mpaka Oktoba.
Tukiangazia nyota ya Mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 mpaka Oktoba 22.
Hii ni nyota zodiac. Unahimizwa maisha yako
Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.
zinakusaidia kushirikiana
Leo nahimizwa kutafuta usawa katika maisha yako yote.
katika kazi leo hii
Nguvu za mwezi zinakusaidia kushughulikia mahusiano kwa hekima na huruma.
migogoro
Katika kazi leo hii, ujuzi wako wa diplomasia unaweza kusaidia kutatua migogoro au kusimamia mazungumzo magumu.
magumu mafanikio. Sasa leo hii yako
Ushirikiano utakuletea mafanikio.
leo hela
Upande wa kifedha leo hii, hakikisha matumizi yako yanaendana na malengo yako ya muda mrefu.
penzi siku hii
Leo badala ya kutumia pesa kiholela, zingatia uwekezaji wenye faida.
vingine vitakuimarisha.
Katika mapenzi siku hii ya leo, busara yako na uwezo wa kuelewa hisia za wengine vitakuimarisha.
Na wapendwa wako, afya yako yoga
Furahia muda na wapendwa wako. Afya yako itanufaika na shughuli za utulivu kama vile yoga, meditation au mazoezi ya karate.
furaha ndio msingi wa yako yote.
Pumzika na ujihusishe na mambo yanayokuletea furaha.
Pia nyota ya nge nyota waliozaliwa
Leo kumbuka kwamba amani ya ndani ndio msingi wa mafanikio yako yote.
21
Tukiangazia nyota ya Nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 mpaka Novemba 21.
8 nyota 10 kuongoza kwenye mabadiliko
Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.
ikikusaidia kufanya
Leo nyota zako zinakuongoza kwenye mabadiliko na mafanikio.
usisite kununua mambo
Intuition yako iko juu sana, ikikusaidia kufanya maamuzi sahihi.
suluhisho hawajaziona.
Kazini leo hii, usisite kutumia uwezo wako wa kuchanganua mambo kwa kina.
Uwekezaji
Unaweza kugundua suluhisho ambazo wengine hawajaziona.
kufanya maamuzi
Upande wa kifedha leo hii, zingatia uwekezaji unaolingana na thamani zako.
uaminifu.
Leo si siku ya kufanya maamuzi haraka kuhusu pesa.
Usiogope kueleza hisia
Katika mapenzi siku hii ya leo, uaminifu na uwazi vitaimarisha mahusiano yako.
wale wasio na afya yako na shughuli zinazokusaidia tafakari mazingira ya asili au utulivu.
Usiogope kueleza hisia zako kwa uwazi. Wale wasio na wapenzi wanaweza kukutana na mtu wa kipekee. Afya yako itafaidika na shughuli zinazokusaidia kujirekebisha, tafakari, kutembea kwenye mazingira ya asili au hata kupumzika tu kwa utulivu.
Kwani ukuaji nyota ya mshale ni nyota 22
Leo kubali mabadiliko, kwani yanakuletea ukuaji na maendeleo.
Kumbuka hii ni nyota ya
Tukiangazia nyota ya mshale, ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21.
nyota 10 za Jupiter kufuata
Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.
za kujifunza au zinaweza
Leo nguvu za Jupiter zinakutia moyo kufuata ndoto zako kwa ujasiri.
maarifa ni hazina.
Kazini leo hii, fursa za kujifunza au kupanua ujuzi wako zinaweza kujitokeza.
Kifedha leo yako kutengeneza inaweza kuwa
Kumbuka maarifa ni hazina.
katika
Upande wa kifedha leo hii, zingatia matumizi yako.
mapya ya kusisimua kuelewa
Kutengeneza bajeti bora kunaweza kuwa uamuzi mzuri kwa sasa.
wale wasio na wapenzi kuvutia
Katika mapenzi siku hii ya leo, tafuta matukio mapya ya kusisimua na upende kuelewa hisia za mpenzi wako.
na mazoezi ya nje ya
Wale wasio na wapenzi wanaweza kupata mtu wa kuvutia katika hali zisizotarajiwa.
leo kuongoze.
Afya yako itanufaika na mazoezi ya nje kama kukimbia au michezo ya timu.
Tukiangazia nyota ya watu waliozaliwa Disemba
Leo acha roho yako ya ujasiri kuongoze katika mambo mapya.
10 katika mlolongo
Tukiangazia nyota ya mbuzi, ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19.
malengo yako kazini leo hii
Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.
kimkakati kwa
Leo subira na nidhamu vitakusaidia kufanikisha malengo yako.
kifedha siku upuuze
Upande wa kazini leo hii, endelea kutumia mbinu zako za kimkakati, utapata matokeo mazuri kwa juhudi zako.
leo ni siku nzuri yako.
Upande wa kifedha siku hii ya leo, usipuuze mipango ya muda mrefu.
Leo yako ya muda wasiliana
Leo ni siku nzuri ya kutathmini akiba na uwekezaji wako.
afya yako
Katika mahusiano siku hii ya leo, kuwa wazi kuhusu malengo yako ya muda mrefu na uwasiliane kwa uwazi na wapendwa wako.
mzuri wa ratiba zitakuletea mafanikio.
Afya yako itanufaika na mpangilio mzuri wa ratiba.
Ni nyota ya watu Januari 20 hadi Februari
Hakikisha unapata muda wa kupumzika. Leo uaminifu na juhudi zako zitakuletea mafanikio makubwa.
katika mlolongo wa nyota
Tukiangazia nyota ya ndoo, ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18.
ubunifu.
Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.
Leo zinaweza kukusaidia
Leo akili yako inawaka kwa mawazo mapya na ubunifu.
hii ya leo
Kazini siku hii ya leo, njia zisizo za kawaida zinaweza kukusaidia kutatua matatizo kwa ufanisi.
za kuongeza katika mapenzi kuwa mkweli.
Upande wa kifedha siku hii ya leo, zingatia njia mbadala za kuongeza kipato.
Afya yako itakuwa mazoezi kiakili na kimwili
Uvumbuzi wako unaweza kuleta manufaa makubwa. Katika mapenzi siku hii ya leo, kuwa mkweli na watu utakaokutana nao.
wako
Afya yako itanufaika na mazoezi yanayokuimarisha kiakili na kimwili.
ni mpaka Machi 20.
Leo tumia ubunifu wako kuleta mabadiliko chanya.
Hii ni katika mlolongo wa nyota 12 za
Tukiangazia nyota ya samaki, ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 mpaka Machi 20.
leo unahimizwa kazini
Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.
yako sahihi.
Leo unahimizwa kufuata ndoto zako kwa moyo wa dhati.
Hakikisha unaweka akiba katika hii.
Kazini siku hii ya leo, intuition yako inaweza kukuongoza katika maamuzi sahihi.
Afya yako
Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakikisha unaweka akiba ya kutosha.
itakuliza
Katika mapenzi siku hii, usiogope kuonyesha hisia zako.
yako na utapata
Afya yako itanufaika na shughuli za kutuliza kama tafakari au kuandika.
tarehe 2020.
Leo fuata hisia zako na utapata mwanga mpya maishani mwako.
Kisha kugusa alama ya kengele
Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumanne tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2025.
kila wakati zetu. Nikutakia.
Basi usikose kusubscribe kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapoweka video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vinavyokuja. Bye bye.